Shukuru Daktari Samia, rais wetu, kwa kuendelea kutoa fedha kwenye wilaya yetu ya Rorya kupitia miradi mbalimbali. Na kiukweli kwenye kata hii katika watu ambao wana neema katika tarafa ya Suba, sitaki kusema kiwilaya, kata hii ina neema kubwa sana. Rais wetu alitupa ujenzi wa shule mbili, mmesema, ikiwemo moja ni sekondari, karibu shule tatu. Alitupa shule ya sekondari kule Mkengwa, akatupa shule ya hapo Kinesi B mnaita akatupa zaidi ya milioni 500 na ngapi?
Kweroma. 40.
540 tukajenga pale shule. Lakini shule ya msingi Mkengwa pia akapanua, mnaita saizi shule gani? Kihunda. Shule hizi zilikuwa zingine, kwa mfano shule za msingi hizi ukiangalia Mkengwa ilikuwa imechakaa, nyinyi ni mashahidi. Lakini Mkengwa sekondari hatukuwa na Mkengwa sekondari, watoto walikuwa wanasafiri zaidi ya kilomita 20 kuitafuta sekondari. Watoto wa kike wengine walikuwa wamalizi masomo, anafika kurudi kwake ilikuwa ni changamoto sana, si ndio? Na nafikiri mnaifahamu hiyo historia. Watoto wanafika darasa la walikuwa wakifika form 4, maana yake wachache ndo watoto wa kike unawaona. Walianza wengi, lakini wamekwenda wakipungua. Hata wanaume nao, watoto wa kiume pia ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwenye kata hii Daktari Samia ametupa fedha na nyinyi wote ni mashahidi, mmeona tumepata sekondari, tumepata shule za misingi hizo mbili, na leo tena ameamua kwenye shule yetu hii ya Isango mnaita Kinesi A, ametupa fedha tena kwa ajili ya maboresho madarasa zaidi ya, ukiweka haya madarasa matatu yanayokamilika, kuna madarasa mawili kule, madarasa matano, pamoja na haya majengo mliojenga kwa ajili ya mafunzo kwa maana ya IT. Sasa yote hiyo ni fedha ya Dr. Samia. Mimi kazi yangu ni kuomba kama hivi nilivyokuja hapa nikisema, wataalamu wanayachukua, wanayachakata, wanapeleka Wizara ya TAMISEMI. TAMISEMI wanatazama mahitaji kulingana na uhitaji wa maeneo, wanaleta fedha. Wakishaleta fedha, wajibu wetu ni kuja kusimamia kuona kama fedha imefika na imetumika inavyotakiwa. Kwa hiyo kwa hilo, kama kazi yangu kama mbunge, huwa nataka nijiridhishe fedha niliyoiomba mama akatupa kwa kuangalia mahitaji imetumika inavyopaswa. Kwa hiyo kwa niseme tu kwamba watu wa Isango kiukweli fedha hii imetumika vizuri sana, na niwape hongera mpaka sasa kwa kazi kubwa nzuri mlioifanya. Mmeipokea vizuri na mmekwenda ndani ya muda na sijapata changamoto za wengine wamekuwa wakilia sana na mifumo ya NeST. Nyinyi huo mfumo sioni kama unawasumbua sana, kwa sababu bado kazi imekwenda vizuri na imekwenda kwa wakati, kwa sababu unaona kazi namna inavyokwenda pamoja na muda mliopata fedha. Ukilinganisha muda na kazi ilipofikia, unaona kwamba hawa watu kweli wameamua kufanya kazi. Kwa hili kiukweli mimi niwape hongera. Lakini pili, katika usimamizi huo huo, dhana hiyo hiyo ya viongozi wa kijiji hiki, mkiongozwa na mtendaji wenu wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji na kamati, alafu mkiwa na jicho la chama ngazi ya kata, bila kumsahau diwani wenu wa kata hii. Niwapongeze pia kwa fedha ile mliotumia mfuko wa jimbo milioni 3. Mmefanya kazi kubwa nzuri pale na itakuwa ni mfano. Milioni 3 mmeweza kupiga, nimesema pale mmepiga plaster, mmepiga rangi, mmepaua lile jengo, mmepiga floor kwa milioni 3. Kiukweli mmefanya kazi nzuri. Fedha ni kidogo, lakini angalau tunaiona ile thamani ya ile fedha. Nafikiri ni kwa sababu ya usimamizi mzuri. Na natamani watu wengine pia tunawapa fedha hii ya mfuko wa jimbo waige usimamizi mzuri mliofanya nyinyi viongozi wote, kuanzia mheshimiwa diwani mpaka kushuka huku chini. Kuna mmenitia moyo kwamba nyinyi mnapaswa wakati mwingine nikikaa nimwe sehemu ya mapendekezo ya kuwapa fedha, kwa sababu fedha ikija mnaisimamia vizuri na inaonekana kwenye macho ya watu. Kwa kweli hilo hongera. Mimi ni muwazi, mngeharibu ningewaambia mmeharibu. Huwa sina namna ya kumficha mtu, lakini kwa hapa kiukweli mmefanya kazi nzuri. Niseme tena kwa mara nyingine hongereni sana.